Aliona dhambi. Gachagua anakuja. Gachagua sasa yeye hawezi lia. Gachagua anakuja na furaha.
Lakini
Yaani we miss Rigathi Gachagua.
wewe unaona kama mtafaulu kuingia?
Hakuna noma, kila kitu naachia ni Mungu because Gachagua kwanza bibi yake ni pastor. Na hatutaki vurugo. Kesho tunaenda tu kuchukua Gachagua, tuende Kamkunji because yani tumemiss. Tumemiss akisema wewe Ruto one term, wewe Kasongo one term, wewe Mwizi one term. Yani Gachagua anakuja kusikia ground inasema nini? Ground inasema ni one term siku zote, na tunataka tujue US ametoka na nini? US ametoka na mazuri. Sasa kesho tunaenda kuchukua ndugu yetu Rigathi Gachagua, dawa ya Ruto, aende Kamkunji, akisaongea then tuone what next. Hata kama tutafika kwa Mnyoro, tutafika kwa Mnyoro.
Na inasemekana kuwa Gachagua atakamatwa pale akisha land tu hivi JKIA, atakamatwa awekwe ndani.
Nikuulize swali, nani atakamata kwa Gachagua hapa? Watu wanapiganga tu mdomo. Unaona Ruto, Gachagua alisema kitu moja. Ruto anawekanga watu kwa mtego. Na namwambia Murkomen hii maneno. Murkomen, usijaribu ama Kindiki kutoa oda kwa Rigathi Gachagua ashikwe. Last time Ruto alidanganya Rigathi Gachagua. Ati aweke mtego mingi, anaamka asubuhi, anaenda anawekea watu wa maandamano wa dila Raila Amolo Odinga. Ruto after handshake akakuja akaepa, akasema mambo zote ilikuwa juu Rigathi Gachagua. Kweli ama si kweli? Sasa Ruto ako wapi? Ako Japan. Ukweli ama si kweli? Na mbona alienda Japan jana ama leo? Mbona anaenda Japan kama Rigathi Gachagua anakuja? Sasa saa hii ameshawaachia Murkomen kila kitu. Sasa Gachagua akiwekwa ndani, Murkomen ndiye jina yake itabaki. Because Ruto yeye ni one time anaenda. Murkomen bado anaweza ingia kwa mambo ya siasa. Unaona? To make it worse, Murkomen wife yake ni Mkikuyu. It means anaenda kushika ndugu ya bibi yake. That is very bad. Sasa Ruto amesharuka, anaachia Murkomen kila kitu. Gachagua akiwekwa ndani, jina ya Ruto bwana, unajua vile Ruto saa hii ameruka ma MPs. Ataki anasema MPs they are corrupt. MPs pia wanasema Ruto they are corrupt because walimsaidia Ruto kupitisha SHA, wakasaidia Ruto house levy, wakasaidia Ruto kupitisha tena mambo ya bill. Sasa kitu gani tena Ruto wanataka? Ruto amesharuka kila mtu. Anaruka Rigathi Gachagua. Sasa hii ataruka Kimani Ichung'wah. Sasa sikudanganyi, Ruto ataruka Murkomen. Vizuri sana Murkomen kama anatumia akili yake, mtu alienda shule. Aachana Gachagua afanye mambo zake, aende kwa nyumba. Lakini kama wataacha Gachagua ndani, Ruto ataruka. Ruto atasema ile siku uliweka Rigathi Gachagua ndani nilikuwa Kenya. Ako Japan. Sasa ataangalia tu ana connect na Murkomen, anamwambia Murkomen, shika huyo, shika huyo, shika huyo. Na umejua ajui akishaweka Gachagua ndani ama vitu sikifanyika, watu watalia na jina ya Ruto, watu watalia na jina ya Murkomen. Are you getting me? So what I know, Murkomen akijaribu kuweka Rigathi Gachagua ndani, Murkomen ndiye atabeba msalaba yake. Na mimi kama Kidi Songa Songa nilisema aje? Vile Gachagua alienda nyumbani, alienda US. Nilisema hata mambo ya wasichana, mambo ya wanawake sitaki. Nilikuwa nalala na nguo. Sasa vile Gachagua kesho anaingia, akimadam hata nikipiga round moja si mbaya. Kweli ama si kweli? Sema tu si niseme nilivumilia vile Gachagua alienda. Sasa nilisema baba akirudi, Rigathi Gachagua mwenyewe, Mau Mau, dawa ya Ruto akirudi hapa Kenya, mimi hata nikipiga round moja sasa nilale uchi vile wanaume wengine wanalala uchi. Ni mbaya ama si mbaya? Ni poa ama ni aje? Sasa Gachagua anakuja. Sasa hata wewe jue from tomorrow naweza tafuta mtu nipige hata round moja because nasherehekea Rigathi Gachagua ako area.
Kuna watu wa wafuasi wa Azimio wanasema kuwa Kamkunji ni ya Raila Amolo Odinga, haruhusiwi kwenda pale kumobilize watu.
Let me tell you one thing. Wajaluo wote walitoka Nyanza. Raila pia alizaliwa Nyanza. Central Nyanza, Siaya. Unaona? Mimi nikazaliwa Mugori. Hakuna samba tulikuja naye hapa Nairobi. Hiyo ndio the reason why Jaluo akikufa anapelekwa kwao. Hii si samba ya nini? Ya Wajaluo ama Wakikuyu ama Wakuria ama kabila yote. Hii jina Kamkunji, nani alitoa hiyo jina Kamkunji? Hiyo Kamkunji si Kijaluo. Ukweli ama si kweli? Hiyo Kamkunji, si hiyo kitu inamaanisha nini? Kama si Kamkunji, inakaa Kiswahili Kiswahili hivi. Kama si hivyo ni jina ya watu wa Central. Inakaa Kibantus because umejua lugha ya Kiswahili Ni mixture ya Waswahili na Bantus na Portuguese. Unaona? Sasa wakienda sisi mahali ni mingi. Wakikataa Kamukunji hata Jacaranda hapa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua mambo ni mingi. Tunaweza enda hata kwao wa Munyoro. Bwana, kesho tutaenda. Nataka kumwambia watu, ukijua wewe ni wa Munyoro, you are really welcome to homecoming of Rigathi Gachagua tomorrow morning by saa 1. Mimi itapata kama nimeshatoka kwa nyumba yangu, nimesha kunywa chai, naenda kwa Rigathi Gachagua, kurudi nimeachia Mungu. Lakini nataka kumwambia polisi watupee tu security. Ukijua wewe ni mwizi usikuje. Ukijua wewe unataka mambo ya kuleta vita usikuje. Kesho tuko na amani na Rigathi Gachagua, kijana yetu wa Mau Mau, no turning back. You are really welcome sisi wangu. Kesho utakuwa. Hey, you are really welcome. Kedi Songa Songa atakuwa, akina ndugu yangu huyo atakuwa, na tutakuwa watu wengi sana. Na tunasema Ruto ni one term siku zote. One term, na nobody can stop one term. Na nobody will stop the movement of one term. One term is real, siku zote ni one term. Ruto is a one term president. Asante sana sisi wangu.
Haya, ya mwisho tu kumalizia, maoni yako ya mwisho kwa Murkomen.
Murkomen asidhubutu. Murkomen sahi Ruto ameenda ng'ambo. Mimi bado natoa tu example. Masaa Rigathi Gachagua alikuwa nini deputy ya Ruto. Ruto alikuwa anapanga maandamano ya Rigathi Gachagua na anaenda ng'ambo. Anaachia kila kitu Rigathi Gachagua. Sasa saa hii Rigathi Gachagua ndiye watu wanajua kila mtu, hadi Rigathi Gachagua ndiye alikuwa anapigana na Raila. Saa hii Murkomen akiweka nani ndani kesho mambo zote itabakia Murkomen. Na Murkomen bado ni kijana mdogo. Sikudanganyi, Kindiki hana mambo mingi. Na Kindiki hata amechoka na hii government. Kindiki sasa hii, ona vile Kindiki amekonda. Hata ya mambo ya empowerment, Kindiki yako Northeastern, Kindiki yako wapi, yako wapi? Kindiki kazi yake ni kudance na wanawake. Hiyo ndio kazi wameachia Kindiki. Sasa Kindiki yeye hawezi weka Gachagua ndani because Gachagua ni cousin yake.
Kwa hivyo
Mama ya Gachagua na Kindiki wote ni wa Meru.
Kwa hivyo Mr.
Sasa hawezi kumweka ndani.
Kwa hivyo Mr. Songa Songa unamaanisha rais ametoroka juu alisikia Gachagua anakuja.
Ametoroka, hakuna mtu muoga kama Ruto. Ruto ni mdomo tu. Ruto ametoroka. Ametoroka live. Ruto ametoroka. Ruto ametoroka. Kama unataka kujua Ruto ni muoga. Hii during maandamano ya mwisho, Ruto aliface parliament mbaya sana. Nataka kuambia Ruto ni muoga, na hata sisi Ruto tunamweka tu kwa line, tumempea chance. A rules of hizi 2 years imebaki. 2027 atachukua vitu zake na aende pole pole because ameshaanza kupigana na watu wa MPs. Na hata hao MPs, sikudanganyi, Ruto hata hii term moja sometime hawezi kula because hao MPs wanaongea different language. Raila Amolo Odinga alienda kwa nyumba ya Ruto kuharibu, si kutengeneza. Sikudanganyi, Raila Amolo Odinga alipatana na MPs wake kabla aende patana na Ruto. Hakuna mtu sumu kwa pale kwa police kama Raila Amolo Odinga. Sisi wangu wacha nikusikie kitu moja. Kama saa hii uko na wanaume wawili wanakutaka na mimi nimewin, Jasuba atawin baadaye. Alafu niende na wewe kwa nyumba yangu. Alafu niachie siku moja niseme niko na kazi usiku, niite Jasuba kwa nyumba yangu. Alafu baki na wewe. Hautampea, utampea. Na ukishampea utaanza kukompea vitu ngapi?
Atampea hiyo.
Jasuba na mimi, na mwenyewe utaniacha. Utaenda na Jasuba. Hiyo ndio kitu Ruto Raila Amolo Odinga anamfanyia. Raila Amolo Odinga atamimpeach. Na sikudanganyi. Ulisikia vile Millie Odhiambo alisema Ruto ajipange. Ulisikia vile ule MP wa Ugenya alisema Ruto ajipange. Na to make it what? PK alisema atamung'oa na watamung'oa. Na kama Ruto anataka kujua Wakenya wamechoka, ajaribu kushika Sifuna. Asante. Haya.
Oya, oya, nikie simu yangu hata mimi. Iko haya.
Hey, bwana nimeongea.
Choka wallahi man.
Brother.